Diamond Platnumz ameamua kumwanika jamaa ambaye amekuwa akimsumbua Zuchu. Sasa sijui kama anamsumbua kumtaka kimapenzi, ingawa kwa hizi message ambazo zinaonekana, inaonekana jamaa ni kama alikuwa anamtaka Zuchu kimapenzi, so anamtengenezea mazingira ya kutanguliza pesa mbele. Alichokifanya Diamond, ameweka screenshot hii ya WhatsApp na hapa inaonekana namba za jamaa, ingawa baadhi ya namba amezificha, hakutaka kuexpose namba zote. Na huyu jamaa hajawahi kujibiwa kabisa, mbali na kupiga simu na kutuma message. Message ya kwanza aliandika give me a call when you are up. So hapa alikuwa anamwambia Zuchu kwamba ampigie wakati ameamka. Nyingine ameandika nina shida ya kuonana na wewe leo for 10 minutes, utaniambia kama kuna gharama zozote za kukuona. Diamond ameshare hii screenshot na kuandika mwenye hii namba nikujuze tu kuwa mwanamke wangu Zuchu amenifikishia habari zako. Sasa imagine huyu ni Diamond Platnumz hapa anaweka hivi. Kwa hiyo inaonekana Zuchu kaamua kumuonyesha kwamba kuna lijamaa hapa linanisumbua sumbua, linanitaka. Na Zuchu yuko committed kwa Diamond kwa hiki ambacho kinaonekana hapa, kwa sababu sio mtu ambaye ana enjoy pengine mambo ya kurukaruka, kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, which we all know kwamba Zuchu kumsaliti Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, au sio? So hii imekuwa ni issue kubwa sana ambayo imefanya watu wengine waigeuze hii kama challenge. Imagine huyu jamaa kama ana familia ama kama ana watu ambao wanamfahamu, baada ya kuchoreshwa kwenye peji ya Diamond, sijui atakuwa na hali gani huko, kwa sababu kaweka namba zote isipokuwa namba mbili tu ndo hazionekani. So watu ambao wenye namba yao nafikiri watakuwa washamjua ni nani ambaye pengine amekuwa akimmendea Zuchu, na Diamond ameona amchoreshe jamaa kwa kumpost kwenye peji yake ya Instagram. Sasa nimeona pia Romy Jons ambaye unafahamu huyu jamaa amekuwa ni mtu wa kuchekesha tu siku zote. Yeye ameshare hiyo screenshot pia, alafu akaandika wadada mwache kumsumbua mdogo wangu Diamond, mwanamke wake Zuchu anaona chati zote na hapendezwi na hivyo vitendo, pole sana mdogo wangu. So sijui Romy Jons anaandika nini hapa kwamba wadada, so huyu anayemsumbua Zuchu anataka kusema ni mwanamke. Anyway, vitu vya Romy Jons muda mwingine sio vya kuchukua serious sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye analeta jokes mara nyingi. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.